Hivi karibuni kumeonekanwa katika vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vinaonyesha kama kwamba kuna watu wanaosema vibaya Uislamu, wanautukana, wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kama inanasibishwa na Wakristo hivi. Sisi tunasema sivyo, sio kweli. Hakuna hata Mkristo mmoja anaweza kuwafanyia fujo Waislamu. Haijawahi kutokea tangu nyuma na mpaka leo hatujaona vitu vya namna hiyo. Tunaishi vizuri sana, na ndio maana unaona hata Mheshimiwa Askofu hapa amekuja kuzungumza vizuri sana mpaka tumefurahi, na hata rais mstaafu hapa alikuwa ananiambia kwamba kazungumza vizuri sana Mheshimiwa Askofu. Mheshimiwa Askofu, umezungumza vizuri sana, Mwenyezi Mungu akupambe. Kwa hiyo hakuna vitu vya namna hiyo, ni watu watakutia uchokozi tu na kutaka kuwafanya Waislamu waamke, waingie katika fujo, wajiingize katika jambo wasilolijua kwa kudhani kwamba Wakristo wanawafanyia fujo. Hakuna kila jambo unaloambiwa afu ukalishika. Lazima jambo kwa muongozo wa Uislamu likitokea lazima lifanyiwe fikra. Ndio Mtume anasema lazima kutadabbar. Ukitaka kufanya jambo zingatia, fikiria, afu uangalie mwisho wake utakuwa vipi, na kuhakikisha kwamba jambo hilo ni sawa sawa. Mwenyezi Mungu ametuambia wazi, akimjili mtu fasiki fatabayanu, fanyeni upelelezi, msifanye haraka kuweza kuzungumza au kuhamasika na mambo ambayo yanapitishwa. Na katika zama hizi za AI, adhakaul istinai au akili mnemba, ni zama za kuangalia sana, kwa sababu inatumiwa vibaya sana hii adhakaul istinai, na inaweza kaingizwa hata katika masuala kama hayo kwa ajili ya kuwagombanisha Waislamu na Wakristo, jambo ambalo hakuna. Sisi tunaendelea kuishi vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu na Wakristo na watu wa dini nyingine tumeishi vizuri sana kiasi cha kwamba inaweza ikawa mfano katika ulimwengu. Maisha yetu hapa na wasiokuwa Waislamu inaweza kuwa ni kiigo katika ulimwengu mzima, namna gani wanaishi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kisha watu wa huko wakatufuata sisi kuangalia tunaishi namna gani. Na ndio maana tuna chombo tunakiita interfaith ambacho kinaunganisha juu ya watu wa dini nyingine na sisi Waislamu katika kujenga mambo mbalimbali yanayohusiana na dini zetu, lakini yanayohusiana na amani, yanayohusiana na uadilifu, yanayohusiana na maadili, yanayohusiana na kujenga nchi na maslaha ya taifa.